Kwanza mimi kabla ya yote niwapongeze kazi mlioifanya siku ya tarehe 4, nawapongeza sana. Kama alivyosema ndugu yangu, kijana wangu, mtoto wangu Simpasa, ni kwamba hamkuniangalia mimi, mliangalia chama, lakini na kazi nilizozifanya nilizotumwa na Chama cha Mapinduzi hicho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri zaidi ndani ya miaka 4 mimi nampongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakiambatana na Mheshimiwa mbunge Condester Michael Sichalwe, wakina mama hapo katikati kwenye kata ya Kapele, mimi ndo nilikuwa wanaume, sijajua nilikuwa pembeni, sio kwa katikati, sijajua, lakini waliweza kanipasia miradi niliweza nikafanikisha yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa kifupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema nianze kuongea naweza nikachukua hata masaa 4. Nataka niende kwa kifupi na nimepewa dakika 4. Sijajua zimebaki robo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Kapele nimetekeleza madarasa 18 yaliyokamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Kapele ilikuwa kwenda Tunduma kipindi hicho ni sawa unaenda Ulaya. Yaani usipokuwa na spare ya nguo basi Tunduma inatakiwa utafute maji ya kuoga ili ndio onekane. Lakini leo barabara inapitika kutoka Ikana Kakozi hadi Ironga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utawala huo huo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, barabara hii imeshakuwa sio ya TARURA, ilishakuwa ni ya TANROADS. Ni kitu ambacho mimi nakishukuru chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ambayo imechongwa kutoka Ikana kwenda kufikia Itumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Itumba tukianza safari mwenzenu kata ilivyokuwa kubwa, yani hapa tukianza safari unachoka. Lakini barabara imefika mpaka Mtoni kama unaelekea Ipatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ambayo inatoka Chipumpu, baada ya kuona kwamba katikati napo pale kuna umuhimu, tuenda kufika mpaka Iyendwe. Hiyo barabara inapitika. Lakini barabara kuna mto mmoja ulikuwa unasumbua, mto Lwili, ambao ni miaka kenda. Hilo daraja limeshakamilika na magari yanapita juu. Lakini kuna daraja moja ambalo lilikuwa linasumbua inaitwa Namboo, nayo ishakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijikita kwenye upande wa nishati umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vijiji viko 8 ambavyo na vitongoji viko karibuni 38. Ni vijiji vyote vina umeme, kasoro vitongoji ambavyo vimebaki. Hivyo vitongoji nafikiri hicho ndio kimenifanya nirudi tena nikagombane nao ili sehemu yote iwake umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, na vijiji 8 ambavyo vyote vimechimbiwa maji, bado utekelezaji unaendelea, na imani kijiji kimoja ambacho kidogo transformer yake inasumbua ni kijiji cha Iyendwe, maji yapo, ila nataka nitapokuwa nimeapishwa ili niweze nikafuatilie nguzo ikafike sehemu ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiwasumbue sana, ninajua kuna mengi na mengi ambayo nitaweza kuyafuatilia, lakini cha mno ninaomba tarehe 29, ndugu zangu wananchi, msibweteke mkafikiria kwamba tumeshapita. Kinachotakiwa ni kula nyingi. Kwanza niwaambie faida, endapo kama kula zitakuwa nyingi kwa Mheshimiwa Rais, tutamheshimiwa mwenyekiti wa mkoa atapata heshima kubwa pamoja na safu yake. Lakini bado mwenyekiti wa wilaya tutamheshimisha mheshimiwa wetu mwenyekiti wa wilaya. Lakini kumbukeni kuna namba nyingine, namba 2, kula zinapokuwa ziko nyingi, hata sisi wenyewe unapoomba halmashauri unakuwa na kiburi. Lakini lingine, kuna swala lingine ambayo yawezekana unaweza ukashangaa mbunge wenu kwa kudra za Mwenyezi Mungu Akapewa hata unaibu kutokana na jinsi itakavyokuwa imepatikana kura za kutosha. Kinachotakiwa wanakapele, mkawe na mmoja niliyouona tarehe 4, msibabaishwe na msibabaike. Achana na chama ambacho kinajifunza. Yaani kuna vitu vinajifunza, yeye anajifunza. Mimi namfahamu yule mtu, namjua vizuri, lakini kikubwa zaidi kinachotakiwa tuangalie chama ambacho tunacho.